Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu, linazungumza kuhusu familia sehemu ya 6. Bila shaka familia maana yake sura moja au wanaofanana, ikimaanisha wenye sura moja, na kufanya moja kwa moja jina familia nalo limekuwa ni jina la Mungu au jina la kiungu lenye maana ya sura moja. Sura moja maana yake kwamba ilipo hakuna nyingine sura iliyo hiyo. Sura moja maana yake kwamba katika uwepo wa chochote popote pale mbinguni na duniani hakuna sura ya aina hiyo iliyo moja. Na ndivyo ilivyo katika maana ya familia, kwamba katika dunia, mbingu au sehemu yoyote, kwamba hakuna sura nyingine iliyo familia, na kufanya wote walio katika familia au wana wa familia nao kuwa na sura ya familia, kwa kuwa wameitwa mwanafamilia au mwenye familia ile, baba wa familia ile, mama wa familia ile, mtoto wa familia ile, mchungaji wa familia ile, wewe wa dini ile, wewe wa familia ile, kwa jina husika, na kufanya kwa jinsi ya kuwa mwenye familia, maana yake mwenye sura moja. Kuwa mwenye familia kama ilivyo maana ya familia, maana yake ni kuwa mwenye sura moja kwa jina husika. Ni baba, maana yake ni mwenye sura moja katika ubaba huo, kwamba duniani, mbinguni, popote pale hakuna baba mwingine aliye wewe. Ikiwa ni mama, maana yake ni mama mwenye sura moja. Mama mwenye familia, maana yake mama mwenye sura moja, ikimaanisha popote pale mbinguni, duniani, kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye kila kitu cha aina yake, hakuna mama mwingine aliye mama wewe. Hiyo ndio maana ya sura moja. Mtoto mwenye familia, maana yake kwamba mtoto mwenye sura moja, ikimaanisha kwamba katika dunia yote, katika anga lote, katika ardhi yote, katika mbingu yote au anga lote, hakuna mtoto mwingine aliye wewe mwenye familia hiyo. Haijalishi katika familia unasema ni mtoto wangapi, ila kwa kuwa wewe ni mwenye familia, kwamba duniani, Na mbinguni katika jinsi ya wewe ulivyo mtoto mwenye familia, pasipo kujalisha wewe kuwa ndiye pekee, yani mtoto mwenyewe, na kwingine kote hakuna aliye mtoto wewe kwa jinsi hiyo na kwa jina hilo. Na hiyo ndiyo maana ya neno familia au mwenye familia. Baba mwenye familia hiyo, mtoto mwenye familia hiyo, mzazi mwenye familia hiyo, mama mwenye familia hiyo. Na kwa jinsi ya majina ya familia, familia ya baba na mama, baba, mama na mtoto, familia ya kiukoo, familia ya kidini, familia ya kidhehebu, familia ya kitaifa, familia ya kimbingu, familia ya kidunia, familia ya mbingu na nchi, yani ardhi na anga, ikimaanisha sura moja, yani pumziko. Maana yake ni sura moja. Na kwa maana hiyo ya sura moja ndiyo imehakikisha kwamba mwenye familia maana yake mwenye sura moja. Mtoto mwenye familia maana yake mwenye sura moja ulimwenguni kote. Baba mwenye familia maana yake mwenye sura moja kokote kule, hakuna mwingine aliye baba mzazi aliye wewe, aliye baba mdogo aliye wewe, aliye baba mlezi aliye wewe, aliye baba wa kiroho aliye wewe, aliye baba wa mbinguni aliye hivyo. Hakuna. Na kufanya kusiwe na yoyote au chochote cha kuchukua thamani ya ubaba. Ndivyo ilivyo kwa mama, kwamba maana ya mama mwenye familia maana yake kwamba mama mwenye sura moja, ikimaanisha kwamba kwa majirani hakuna mama aliye wewe, mbinguni hakuna mama aliye wewe, kokote kule hakuna mama mzazi aliye wewe, mama mdogo aliye wewe, mama huyo aliye wewe, mama wa jina hilo na jinsi hiyo aliye wewe, hakuna. Na kufanya thamani ya umama kuwa ni moja na hakuna mwingine mwenye kuchukua au mwenye kuwa na thamani ya umama. Mama mzazi, hakuna mwingine. Ndivyo ilivyo katika mtoto. Kiwa mtoto mwenye familia, pasipo kujalisha familia kwa jina lipi, moja kwa moja maana yake ni mwenye sura moja, ni mtoto mwenye sura moja, ikimaanisha kwa majirani zako hakuna mtoto aliye wewe, na kusema kuchukua nafasi yako. Kwa ndugu zako hakuna mtoto aliye wewe, kwa dada zako hakuna mtoto aliye wewe, kwa kaka zako hakuna mtoto aliye wewe, na kusema atachukua nafasi yako, urithi wako, chochote kilicho cha utoto wako hakuna. Mbinguni, duniani hakuna mtoto aliye wewe katika sura hiyo, na kufanya hata mbinguni kote, duniani kote hakuna mtoto mwingine wa kuchukua au aliye wa thamani yako katika sura hiyo Ya kuwa mwenye familia hiyo. Na kwa jinsi hiyo ndiyo huitwa pumziko. Pumziko ni kuwa na sura moja, maana kuwa katika upekee, kusiwe na mwingine wa kuwa na sura hiyo, kusiwe na mwingine wa kuchukua nafasi yako. Na kwa jinsi ya neno familia, moja kwa moja kwamba hakuna mwingine aliyechukua nafasi yako, anayeweza kuchukua sura yako, anayeweza kuwa wewe, anayeweza kuchukua miradi yako, anayeweza kuchukua ubaba wako, anayeweza kuchukua umama wako, anayeweza kuchukua utoto wako na vyote vilivyo vya haki ya sura ya wewe mwenye familia. Tazama, embu ingalikuwa sehemu ambayo yanatoka maji ni sehemu moja tu. Jiulize, ingekuwa na thamani gani kwa wachota maji? Au wachota maji wangelizunguka kwa kiasi gani eneo hilo? Au ingekuwa bidhaa ambayo hutumika kila siku ingekuwa katika duka lako tu, thamani yake ingekuwaje? Ingekuwa katika duka lako moja tu, thamani yake ingekuwaje? Wahitaji wa hicho wangekuwa kiasi gani wakilizunguka duka hilo? Ndivyo ilivyo thamani yako mzazi, ndivyo ilivyo thamani ya baba mwenye familia wewe, thamani ya mama mwenye familia, mtoto mwenye familia. Ndivyo ilivyo thamani hapo katika familia. Hapo baba kwenye familia, baba mzazi, baba mdogo, baba huyo, ndivyo ilivyo thamani ya mtoto kwenye familia hiyo. Mtoto wa kuzaliwa, mtoto wa kambo, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa jinsi yoyote ile, ndivyo ilivyo thamani. Mtoto wa kazi, ndivyo ilivyo thamani yako ilivyo kubwa, kwa kuwa ni mmoja tu katika ulimwengu wote kwa uthamani huo. Na ulimwengu wote umeketi na mwenye familia, maana yake mwenye sura moja, kwa kuwa ulimwengu wote huhitaji upekee huo. Popote pale katika familia, baba mzazi mwenye familia, thamani yake haielezeki. We baba uliye mzazi, wewe ni sura ya pekee isiyoelezeka, na hakuna mwingine kutoka mbinguni, baba wa kiroho, baba mdogo, baba yoyote wa kuchukua nafasi yako, wa kuchukua sura yako ya ubaba mzazi, sura yako ya ubaba mdogo, sura yako ya ubaba kwa jinsi hiyo, sura yako ya ubaba wa kiroho. Hakuna.
Kwani ndiyo maana ya upekee huo ya sura moja, ndiyo maana ya pumziko na kufanya familia baba, mama, mtoto kwa jinsi ya jina la kuitwa, ndipo ilipo pumziko la Mungu, kwa kuwa pumziko la Mungu limehakikisha kila jina popote pale katika ubaba, katika umama, katika mtoto, katika familia kuwa ni pumziko lenye thamani, kwa kuwa maana ya baba ni sura moja sawasawa na familia. Maana ya mtoto ni sura moja sawasawa na familia. Maana ya mama maana yake ni sura moja, tena si sura moja tu katika mama, baba na au mtoto, kwamba ni sura moja tu tena ya pekee ya thamani iliyo yenyewe katika uthamani huo, kwa kuwa hakuna nyingine iliyo mama, hakuna mwingine aliye mama wewe mzazi au mama kwa jina lolote. Hakuna mwingine aliye baba mzazi au baba kwa jina lolote. Hakuna mwingine aliye mtoto wewe, mtoto wewe kwa jina hilo au mtoto katika jina lolote, ikimaanisha kwamba ulipo popote aliye katika familia, yoyote aliye katika familia yuko katika pumziko, yupo katika pumziko, ikimaanisha furaha ya raha ya kuwa katika sura moja ya upekee wa kuketi na ulimwengu wote kuketi pamoja. Ndio maana leo nipo hapa na kutamkia baba wewe kuwa wa furaha, baba kuwa na pumzisho, pumziko la baba, na kutakia kuwa na pumziko. Mama, na kutakia kuwa na pumziko kokote pale mama, na kutakia pumziko kokote pale baba uliye mwenye familia, na kutakia pumziko popote pale mtoto mwenye familia, na kutakia pumziko popote pale katika familia ya jina husika, na kutakia pumziko la raha ya uwepo wa kuitwa baba mwenye familia, mtoto mwenye familia, mzazi mwenye familia kwa jina husika. Basi na pumziko hili nimelitakia katika mama wa familia, mtoto mwenye familia, baba mwenye familia, popote pale, kila kimoja kipo katika familia. Popote pale kuna sura moja ya familia, na sura hii ya familia ndiyo ninakutakia pumziko la familia ya raha ya uwepo wa kuwa baba, mama, mtoto. Basi sehemu ya 6 inaishia hapa, na wiki ijayo inaendelea sehemu ya 7.